Wanachofanya ni michezo tu ya kitoto tu. Mfano, wewe utaombeje watu watoke kwenye nani yake?
Si mashabiki wa Yanga wanasema tuondokeni.
Sasa hiyo sio kitu kizuri.
Jamani tuondokeni, tutoke kwenye peji yake.
Hiyo nikwambie kibinadamu ile sio kitu kizuri. Ahmed Ally alichofanya amefanya kitu kizuri. Kuwarudisha watu.
Kwanza Ahmed Ally alianza akasema, nimeona kampeni ya watu wa nyuma mwiko, Ahmed Ally huyo, kumunfollow mzee wa Jambia kisa anaeleza ukweli kuhusu mpira wetu. Niwaeleze tu kuwa mzee wa Jambia ni katika waandishi wachache wasomi katika nchi yetu ambao wanatakiwa kulindwa kwa nguvu zote. Pili, muelewe kwamba mzee wa Jambia anazungumza kwa hoja na fakti tofauti na wengine wanatumia hisia na mihemko. Taarifa iwafikie tu, mkimwanfollow sisi tunamfollow, lakini pia ujumbe wake atakao share utawafikia. Kama hamumpendi mzee wa Jambia basi hupendi ukweli na upendi mpira. Wana Simba.
Ahmed yuko vizuri. Kazungumza vitu kizuri sana. Leo hii mimi nakuombea wewe upate matatizo. Usimuona mwingine yeye anarejesha wewe usipate matatizo. Nani mzuri? Hata kama una makosa. Bado hujanielewa. Wewe una makosa. Lakini kuna mtu mwingine anakuombea mabaya na mwingine anakuombea heri. Ipi mzuri? Mwizi kakutwa kweli ameiba. Hawa wanataka wamchome, wamuue. Mwingine anataka kumchukua mpeleke polisi. Nani mwema? Mwema yule anayempeleka polisi asimtoe uhai. Pamoja kusema ameiba. Kwa alichofanya Ahmed amefanya jambo zuri sana. Sasa angalia, yeye alisema wapungue na wameongezeka karibu 13,000 nzima. Si ndio hivyo? Kwa hiyo Ahmed kafanya jambo zuri sana. Kafanya jambo zuri sana. Pamoja inawezekana ana matatizo nani huyu bwana? Si hujanielewa? Inawezekana ana matatizo, lakini kumhukumu sio kwa design hiyo.
Wewe kwa mtazamo wako?
Mtazamo wangu mimi nasema Ahmed alichofanya ni kitu kizuri.
Wakati hii issue, hii kampeni ya kumunfollow mzee wa Jambia kwenye peji yake alikuwa na followers 400,500. Lakini baada ya Ahmed Ally kuanzisha kampeni ya kumfollow, mpaka sasa peji ama akaunti ya mzee wa Jambia ina followers 418,000.
Maana imeongezeka.
Wameongezeka watu 17,000.
Ah, umeona kwamba jambo jema. Hii ndo kitu ambacho wamekifanya kitu kizuri nani Ahmed. Ahmed ni mtu ambaye ni mwelewa sana. Lakini hawa wanataka wamharibie. Kumharibia mwenzako unaona sifa gani? Sio kitu kizuri.
Wao si Yanga wamechukizwa?
Hata kuchukizwa iende kwenye sheria, sio kumharibia mtu. Sheria ndio inahukumu. Usimhukumu mtu. Kwa sababu gani? Unajua kuna kitu watu wanasahau. Maisha bado yanafanya nini? Bado yanaendelea. Kuna siku atakuwa mtu wako tena.
Jana mzee wa Jambia akaposti kwenye peji yake masaa 14 yaliyopita akaandika, kwa ambao mmechagua ukweli niwahakikishie nipo imara na siwezi kurudi nyuma. Saa ya ukombozi wa mpira wa nchi imewadia.
Safi sana. Nazungumza kitu ambavyo ni very good.
Kwa hiyo ni kweli saa ya ukombozi wa mpira imewadia.
Sikazungumza ukweli. Sasa mimi ukinilazimisha, umeona?
Mimi sikulazimishi.
Ukinilazimisha niseme nitasema uongo.
Hapana, mimi sikulazimishi shehe.
Sasa mtu kama akakueleza kwamba yeye ushahidi anao, sasa wewe unataka nini tena? Bwana wewe kata anaiba, mimi nilimuona na ushahidi mpaka clip nao. Sasa wewe utakata kitu gani? Kwa tuseme kwamba kitu alichofanya ni kitu kizuri. Mzee wa Jambia na anastahili pongezi sana. Kwa sababu kaja akazungumzia kitu ambacho ana ushahidi nacho. Safi kabisa. Tunataka watu kama wale tupate 10. Mpira unakaa vizuri wa Tanzania. 10 unakaa vizuri. Kwa sababu wananyosha, wanazungumza ukweli.
Bwana, mimi wakati tunaelekea ukingoni, mimi nataka nikuulize kwenye issue ya msingi bwana mchungaji. Wewe ni mwanzo wakati nafungua hapa nilikwambia ni miongoni mwa wadau wakubwa sana wa michezo. Mchungaji, kwa nini haya yanatokea kwenye ligi yetu?
Rejea kule nilikoanzia kwamba tatizo lilitengenezwa na hawa viongozi. Sasa linawapalia wao wenyewe tena. Tatizo lilitengeneza wao, sasa hivi wanapalia wao wenyewe. Hawa ndo wanapewa favor zile kupanda zile high class za ndege. Umeona bwana? Kwenye mechi wanapewa nini? Wanapewa tiketi, wanapewa posho. Mtu unamkuta anaenda Morocco, anaenda wapi? Anaenda Nigeria, anaenda Ghana.
Timu kila inakokwenda.
Nako kwenda anazunguka nayo. Shabiki ambaye anahangaika kila siku na timu anatukanwa, hawamjali, wakatengeneza ule wanaita hilo tatizo. Hata tatizo sasa hivi limeshakuwa kubwa, limeota mimba. Mimba imekuwa kubwa sasa hivi ndio inajifungua. Kujifungua sasa ndio wanagundua, kumbe huyo mtoto sio wa kwangu, lakini muda wote ulikuwa unamhudumia. Ndio kitu ambacho kimetokea kwa huyu bwana. Kwa hiyo huyu bwana ni matokeo ya viongozi wenyewe. Si huyo tu, kuna wengine mimba hazijafikia miezi 9 kujifungua, na hazijajifungua na yatajulikana yote.
Kwa hiyo huyu anavyosema kwamba anakuja kukomboa mpira, yeye anazungumzia vitu ambavyo anavijua kwa kupitia wao, kwa sababu siri zao walikuwa wanaambizana. Sasa kwa sababu imetokea upande huu, watu ndio wanatembea na upande huu. Lakini hilo ni tatizo pande zote.
Yaani kwamba kama aliwahi kutembea nao, maana yake kuna vitu vyao anavijua.
Ndio maana anatamba.
Kwa hiyo kwa sababu ule mkate leo wameukata tena hawampi,
Anaamua sasa kuku. Ni maisha. Ni maisha. Na nikueleze, sio yeye tu, na wengine wako hivyo.
Tiba ya hili ni nini ili kuirejesha heshima ya mpira? Maanake mwanzo tulizungumza tukasema
Tiba hii kwa kifupi, unavyoenda Egypt unaondoka na waandishi wa habari, waenda kuripoti, wanarudi. Lakini ukizungumza uchukue hawa
wachambuzi
wachambuzi.
ambaye naye anataka kuhojiwa, ujue sio ripota huyo.
Mchambuzi naye anataka azungumzie mema ya yule mtu aliyeenda naye.
Kwa hiyo analipa fadhila.
Yeah. Sasa mtu umepelekwa hapa mpaka Egypt, hoteli bure, kila kitu, posho, umeachiwa posho nyumbani, umeenda umerudi. Utasema vibaya hiyo timu? Huwezi. Sasa mwisho wa siku mkija kugombana anajua yote. Akijua yote ndio hao wanageuka sasa, anakuambia yule yuko hivi, yule yuko hivi. Na unakasirika kwa sababu anakujua kuanzia miguuni mpaka kwenye unyayo. Kuanzia kwenye unyayo mpaka kwenye utosi. Anakujua vizuri. Na anajisiri zako anazifahamu. Ndio haya anakuja kutokea. Kwa hiyo alichozungumza, amezungumza kitu ambacho ana evidence nacho, ana uhakika nacho. Ndio maana akwambia na ushahidi nao. Kwa hiyo ndio hivyo.
Sasa kwa mtu ambaye anajiuliza, maana huyu nyoka kawa mkubwa, tunakikataje kichwa chake ili kuuzika umzizi na liondokane hili swala? Manake kuna mtu tumefika stage ya sasa hivi kwa sasa ilivyo, timu fulani ikicheza na timu fulani unasikia tu hapo bingwa, mbona mshindi anajulikana, unaenda kuangalia nini?
Sasa hii haya matatizo ya kwanza leo yalianza kutoka siku nyingi sana. Sasa yameenda yamekomaa. Yameshaiva. Ndio unakuta matokeo yake ndio haya. Lakini haya mambo ya kwanza leo yalianza siku nyingi mno. Kwa kujificha ficha, kwa nini sasa hivi imekuwa kama hadharani? Zamani mchambuzi kutoka kuisemea timu kama mshabiki ilikuwa ni ngumu sana. Na kila mtu angekushangaa, lakini siku hizi imekuwa ndio fashion. Kuisifia timu hadharani wakati wewe ni mchambuzi. Si umeelewa? Wewe ni mchambuzi lakini umekuja hadharani unaichimua simu. Haya mambo zamani kwa yapo, yameanza sasa hivi na ndio yamekuja kuharibu mpira wetu. Hayo. Na sio yeye tu huyu, ni wengi ambao ndo kazi zao. Wale waandishi wamejigawa kabisa, unajua hawa wako upande ule, hawa wako upande huu. Na utakuja kugundua hiyo timu ikisafiri, hawa kwenye mkeka hawapo, hawa wapo. Kwa hiyo bwana anaondoka. Unauliza nini? Ni mchambuzi. Anaenda kuchambulia wapi? Egypt. Kwani akiangalia kwenye TV hawezi kuchambua? Anaweza kachambua. Kwa nini anaenda mpaka Egypt? Ndio favor zenyewe. Sasa haya ndio makosa haya ambayo yanasababisha sasa leo hii wanageuka wanakuwa ni sumu kwao. Ndio naona nimeongea mambo mengi sana, niishie hapo.
No.
Na hii na jamaa kule wanaanza kupeleka mahakamani kwa sababu umemgusa mtu sehemu ambako hutakiwi kuguswa. Unajua mwingine anakuambia huyu hana athari yote. Huyu ana athari yote, huyu ana athari. Hata hao wanaoongea kwenye media, kuna mwingine anaweza akapelekwa polisi, mwingine asipelekwe. Wakaangalia wakasema huyu ana athari, yule ana athari. Kutoka na ushawishi alionao. Basi ndio hicho ambacho kimetokea. Asante sana.
Sawa, ngoja bado nina swali langu moja la mwisho. Swali langu moja la mwisho ni kwamba ujue zipo mamlaka za mpira wa miguu hapa nchini. Ziko mamlaka za mpira wa miguu hapa nchini. Wewe kama mdau, ndio hili swali ambalo nilikuwa nataka nikuulize. Wewe kama mdau unaziambia nini mamlaka za mpira?
Waendelee kuwapuuza hivyo hivyo, wasichukue sheria. Wapuuze hivyo hivyo, wanachana nao, maisha yanaendelea. Ukichukua sheria utachukuliwa ngapi?
Mchungaji, wapuuze wakati huyu mtu anazungumza kwenye kituo kikubwa cha media.
Wapuuze hivi leo. Issue sio kununua, wanaozungumza sio yeye tu, wanazungumza wengi. Ukimweka huyu hapa watasema na yule mbona, na yule, utaleta mtafaruku mkubwa kweli kweli. Kwa sababu ndio yale ninayokuambia, hakuna ile mwema kwenye hili. Ukianza tu kumpeleka polisi utakwambia yule mbona mnapendelea? Mbona yule naye amewahi kusema hivi? Zitatoka clip hata za mwaka juzi ambayo mtu amewahi kusema kabisa hadharani.
Sasa hili litakomeshwaje kama hatua hazitachukuliwa?
Sio nitachukua hii kuachana naye, kwani ni issue hii unaye? Kwani ni issue? Si vitu vya kawaida tu hivyo.
Vitu vya kawaida mchungaji.
Wewe unasema hivyo. Kafu watu wanatoa kombe hapa, lina mtu anyang'anywa kombe anapewa mtu mwingine ambaye alishinda.
Ndio mambo makubwa na watu wanaona kawaida. Sembuse hiyo kusema eti hii si shutuma tu. Kwa sababu hii haina uhakika, hii ni shutuma. Mtu anashutumiwa, haina uhakika. Si umeelewa? Hii issue ndogo sana katika mambo ya rushwa. Rushwa watu wanazisikiaga huko.
Sasa nenda
Timu kabisa unakuta inanyang'anywa kombe, ishachukua ubingwa, anapewa mtu mwingine.
wewe muulizie
Mambo mazito na watu wanachukua kawaida. Sembuse hii mambo madogo haya.
hizi
Waamuzi. Subhana bana, mtu anakataa penalty ya kweli.
Isa Isa
Goli la kweli analikataa.
muulize Sulemani, muulize Sulemani yule pale.
Mtu yuko pale pale akakataa penalty.
Turubai.
Goli la kweli mtu analikataa. Wewe utasema nini? Mbona tuwazungumzia mambo? Wanapuuza, wanaacha. Ndio maana nikakwambia Yanga ingekuwa goli lao limekataliwa Zanzibar na yule linesman. Yanga ingekuwa ndio Azam wamekataliwa yale magoli penalty zao mbili, ligi isingechezwa.
Geti la mkuu wa wilaya, mkuu wa wilaya.
Ndio leo mtakuja kunielewa sasa. Ligi isingechezwa.
Sasa mtu atakwambia Yanga kwa ni kina nani wakati na wenyewe ni miongoni mwa vilabu?
Sasa uone kwamba swala dogo ile hapa anaenda kushtaki.
Muulizie Isa.
Wao wanasema wamechafuliwa.
Si ndio ile kueleza kwani mara ngapi Simba anachafuliwa?
Isa bwana, ukimpata Sele.
Mbona aendi? Mwenyekiti wa klabu anachafuliwa, mbona hajakwenda mahakamani?
Sele ni mrefu mwembamba.
Mwenyekiti ana klabu mpaka watu wanazungumza na wanakwambia na ushahidi upo wakati anacheka.
Ukimpata Isa sawa, ukimpa Sele
Oa bana mchungaji, mtu nyinyi ndio wadau.
Sele
Unajua mambo mkisema mmeyachukulia kawaida huko.
Mimi nakueleza mpira hamna cha kuharibika.
Mpira unaharibika huko. Ligi inachuka ubora hii.
Ukisema uchukue sheria hata wewe una makosa mengi tu.
Wanataka wa nini wanataka?
Mchungaji.
Kwa sababu wewe unaandikaga mchungaji kasema hivi, kumbe sikusema. Una kesi nayo kujibu. Wewe acha. Leo umeniandika hapo eti mchungaji naye apelekwa polisi. Kweli mimi napelekwa polisi? Mimi nakuuliza, mimi napelekwa polisi.
Ngoja kwanza mchungaji.
Sasa
Na mimi niende polisi niseme leo Chidi kaniandika kwamba ni mimi naenda polisi, naenda kuripoti.
maana mtu kama kuna
Bwana nimekuja polisi, mmeniita. Mtu anasema Chidi aliniandika kwamba naitwa polisi.
Ile mimi nilivyoandika ile tatu mimi nimeandika kiunanili, kiuandamizi.
Kinini? Kiwandamizi ndio wewe inabidi ufafanue kuandamizi kivipi? Kumshutumu mteja wako kwamba kitu amefanya kumbe hakufanya. Kwani ungeandika tu leo tuko na mchungaji kwenye kipindi, kuna ubaya gani?
Ile kiuandamizi ile ya kiuandamizi.
mambo ni
Hii si mahakama ya michezo bwana.
Ndio naye kueleza.
Hii mahakama ya michezo hii.
Ndio hicho anachokueleza kwamba hivi, mkisema muanze kufuatana katika mambo haya, hakuna aliye mwema hata mmoja.
ukikosea hata
Sasa inabidi hatua zichukuliwe ili kukomesha hili.
ukikosea
Na kwa hiyo unaangania sana sheria hatua zichukuliwe. Kwa nini?
Sasa solution ya kulimaliza ni nini sasa?
wale wanajua kiwai shilingi 10,000.
Kwenye mpira hakuna solution. Kwenye mpira hamna solution hata siku moja.
Mchungaji, unajua kuna mtu anakuangalia huyu.
Na kwambia kweli, sasa solution ya nini? Kwa sababu huyo anayesema huyo mwenyewe anayempeleka polisi, naye ana matatizo yake mengi kwa kupitia clip alizozungumza.
Wewe unatoa ukikosea moja tu ile hela
Ali kama akasema hajafurahishwa.
Na yeye akimfuatilia zakako alizozungumza, kuna wema utapatikana huko.
piga mweka A A
Kumbuka kuna watu wamekusemaga kuhusu ile miaka ile, kuhusu ile mambo ya nembo ya mtu. Unaikumbuka ile nembo ya mtu?
yaani kama shule yake ya tulieni umekosea umeweka B, si tulie.
Wakasema wataenda polisi, wataenda mahakamani. Wakaambiwa mkija hapa hakuna atakayepona. Kila mtu anakuwa mtu ana makosa.
Kuna mambo mengi mengi.
Alitaja nembo yake. Yaani kila mtu ana matatizo yake. Ndio mpira.
Moja umekosea.
Ndio maana watu wanasema mambo ya mpira hayo acheni. Mambo ya mpira hakuna mtu anayefuatilia. Kwa hiyo ukweli ndio hivyo hali halisi.
Unakosea lake sio lako.
Ila wewe unaonekana unaumia sana.
Hapana, yani kinachoniumiza, mimi niko serious. Najaribu kuangalia namna ambavyo wachambuzi wengine wanazungumza kwamba tusipokuwa makini tunaiua hii ligi.
Kwa hiyo basi wale wafate.
Hakuna cha ligi kuuawa. Sisi hatuna kashfa.
Zilikuwepo ligi bora Afrika.
Sisi hakuna sehemu yenye kashfa kama Morocco.
Mchungaji,
Hakuna timu yenye kashfa kama huko Egypt.
zilikuwepo ligi bora Afrika kama Cote d'Ivoire huko nilikutajia.
Na nakwambia hivi, huko kote huko kwa Arabu kuna sema ligi ambazo ni bora. Kuna kashfa kibao za waamuzi. Mpaka watu wanaenda kuchukua waamuzi Ulaya. Waamuzi wa nchi yako hawakubali kwa sababu ya rushwa.
Mimi nimewahi kuongea na, sitaki kumtaja jina hapa, na mheshimu, ni muhifadhi tu, shabiki mkubwa kabisa wa Simba, aliniambia, alinitajia idadi ya mechi ambazo Yanga akicheza na timu fulani yeye haziangalii kwa sababu matokeo anayajua. Jambo zuri hilo kwenye mpira.
Sasa ndio nakueleza. Hii sio kwa ndio iko hivyo mpirani duniani kote. Mpaka hiyo Italy yenyewe ligi yao ina mvuto.
Naomba nikuulize, kwa hiyo na wewe tayari kuna mechi ambazo unajua kama Yanga akicheza na huyu hamna.
Bado wewe hujanielewa. Wewe huwezi kurekebisha kwa sababu huu ndio mfumo wa mpira duniani kote. Nikakutajia Egypt wa mawai National akicheza na Zamalek wanaenda kuchukua marefari Ulaya, Spain. Sasa kwa nini wa pale wasema hawa hapo hawana imani kwa sababu wanapewa rushwa? Sasa wewe ndio utakuja kurekebisha mpira. Huko watu walikoendelea wenyewe umewashinda. Wewe unaona
Kwa kumalizia, wakati unamtazama mtazamaji hapo, mimi naondoka na wewe mchungaji, tunaondoka hapa. Kwa hiyo mchungaji, ni kwamba kwenye hili umekosa suluhu kama mchungaji kabisa.
suluhu ni kuachana nayo. Mambo ya mpira unapeleka wapi mahakamani? Sasa ukimfunga huko kuna wengine wa kibao na yeye anayempeleka naye na matatizo. Wote hakuna ambaye yuko mwema. Unampeleka nani?
Kuachana nalo, yani kwenye kuachana nalo ndio kama sijakuelewa.
Nimekupa mifano. Ile swala la nikakupa mfano mwingine nikwambia hivi, mtu amekuchukua ubingwa wa Afrika kanyang'anywa. Kuna nini tena hapo?
Nikakueleza ligi ambayo unasema ni nzuri ya Egypt, wanatafuta marefari kutoka Ulaya. Wapale wanasema hawaamini kwa sababu ya rushwa. Rushwa hakuna atakayeweza kuimaliza. Yesu mwenyewe wakati yuko duniani rushwa ilikuwepo. Huo ndio mwanadamu anakuja kuimaliza leo.
Lakini unajua
Kwa sababu issue ya rushwa ni mtu na mtu.
Taasisi inapokaa inasema hapana, huyu amevuka mipaka, lazima achukuliwe hatua.
Hakuna kitu kama hicho. Hakuna kitu kama hicho.
Bwana, mimi nikushukuru bwana.
Mimi kweli mimi uhalisia ndio huo tembea nao kwamba masuala ya mpira yanaisha na mpira, sio mambo kuyapeleka katika mahakama za kiraia. Na ndio maana ukifanya kosa kwenye mambo ya mpira wa miguu, umeona inapelekwa katika mahakama, ndio wana mahakama zao wanaenda mpaka kasi, mahakama ya mwisho ya juu. Kwani usiende kwenye za kiraia?
Shukrani sana mchungaji, karibu tena Kajenjere.
Asante sana na Mungu awabariki sana.